Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kwa wakati huu ikiwa kuna yeyote anayetaka kuchukua nafasi yake kama kiongozi, hilo haliwezi kufua dafu kwani anakubalika kwa kiwango cha hali ya juu. Kiongozi huyo wa Ukraine ameendelea kugusia utafiti ambao unaonyesha asilimia 58 ya watu wa Ukraine wana imani naye kama kiongozi. Pia anasema Ukraine inashuhudia habari potofu nyingi kutoka nchini Urusi. Heshima zote kwa Rais Donald Trump kama kiongozi, anaishi katika ulimwengu wa habari potofu, aliongeza. Maoni yake yanajitokeza baada ya Trump kudai Zelensky ambaye alishinda muhula wa miaka 5 mnamo mwaka 2019, uungwaji wake mkono ulikuwa umeshuka kwa asilimia 4. Zelensky amesema Ukraine ina ushahidi kwamba habari za kupotosha kuhusu uungwaji wake mkono kushuka kwa asilimia 4 zinasambazwa na Urusi na asilimia hii inajadiliwa kati ya Marekani na Urusi. Hayo yanajiri saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuishutumu na kuikosoa Ukraine baada ya rais wake Volodymyr Zelensky kusema kuwa lilikuwa jambo la kushangaza kwamba nchi yake haikualikwa kwenye mazungumzo ya amani huko Saudi Arabia ili kumaliza vita vyake na Urusi. Trump alisema amekasirishwa na majibu ya Ukraine na kusema kwamba nchi hiyo ingeweza kufikia makubaliano ya kumaliza vita ambavyo vilianza kwa karibu miaka 3 iliyopita. Maoni yake yalifuatia matamko ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ambaye alisema kwamba nchi yake haitokubali vikosi vya kulinda amani ya mataifa ya NATO nchini Ukraine chini ya makubaliano yoyote ya amani baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio huko Saudi Arabia. Urusi na Marekani zilisema zimekubaliana kutengeneza timu ya kuanza mazungumzo ya kumaliza vita. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.